Hujambo na karibu katika habari za michezo EATV saa 1. Ninayekualika langu jina ni Wastara Msese. Klabu ya soka ya Yanga imesema ilikuwa tayari kwenda Tabora kushiriki mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Tanzania Prisons kabla ya kupokea taarifa bodi ya ligi kuwa mchezo huo utapigwa katika dimba la CCM Jamhuri jijini Dodoma. Hayo yamebainishwa asubuhi ya leo na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe wakati wakiondoka jijini Dar es Salaam kuelekea jijini Dodoma.
Ndio tumepokea barua kutoka bodi ya ligi, mechi inapigwa Dodoma. Lakini baada ya kuona Prison wanafanya mchakato wa kuhamia Tabora, sisi tayari tulikuwa tumeshawasiliana na shirika moja la ndege, tulikuwa tumeshaweka booking cha sababu kweli ndege ilikuwa imejaa. Tulishachukua chata, siwezi kuitaja hapa kwa sababu za kibiashara, lakini tulishaweka oda hiyo chata. Leo ilikuwa tunaondoka kwenda Tabora. Kwa sisi tulikuwa hatuna shida yoyote kama klabu. Tulichokuwa tunasubiri sisi ni taarifa ya bodi. Kama wangetuambia kituo ni Tabora, leo asubuhi tungeenda kuhojiana pale Terminal 1.
Katika hatua nyingine, Ali Kamwe amekanusha taarifa za bodi ya ligi kuwapendelea Yanga. Badala yake amezitaka klabu ziwekeze uwanjani ili kupata ushindani halisi na si kutafuta huruma za nje ya uwanja.
Sasa hayo ni maneno ya watu ambao wameshashindwa kushindana na sisi kimpira, wanajaribu kujustify failure yao ya kimpira kuona Yanga inapata. Sisi tunapata favor. Hivi nyie niwaulize waandishi wa habari, Yanga inapata favor ya bodi ya ligi? Yanga sisi kila siku mnavyotuona hapa tuna misuguano isiyoisha hapa, kuuliza hili tunauliza hili tunauliza hili. Sisi tupewe favor kwa akili tu ya kawaida, ndugu zangu ni waandishi, sisi Yanga ndo tubebwe.
Yanga Sports Club tayari imewasili jijini Dodoma mchana wa leo na wachezaji 25, huku wenyeji wa mchezo huo klabu Tanzania Prisons nao wamewasili jijini Dodoma siku ya leo wakitokea mkoani Tabora. Na tugeukie jijini Tanga, mwenzetu Khadija Bagasha ametuandalia taarifa. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abrahman ameiagiza kamati ya siasa ya mkoa huo kumsimamisha kazi mara moja meneja uwanja wa CCM Mkwakwani Akida Machai kufuatia kubainika kwa mapungufu mbalimbali katika usimamizi wa uwanja huo. Mwenyekiti wa CCM Tanga ametoa agizo hilo wakati alipofanya ziara kukagua hali ya miundombinu katika uwanja wa Mkwakwani unaomilikiwa na CCM kwa lengo la kujionea maendeleo na changamoto zilizopo katika uwanja huo na kubaini kuwepo kwa changamoto mbalimbali katika usimamizi wa miundombinu ya uwanja huo.
Tulikuweka wewe kama meneja tukiamini kwamba ungeweza kutusaidia kuhakikisha kwamba uwanja huu muda wote unaweza kuwa bora, unatumika. Lakini ukija wakati wote muda huu uwanja umekuwa kama mbuga ya wanyama, sio sawa, haiwezekani. Mpaka leo viti vimeletwa havijafungwa, mmeacha viti vikaotewa na majani, mmekaa tu kama viongozi tuliowateua, tuliowachagua ili uwanja huu uweze kukidhi vigezo, mpaka unafika wakati uwanja huu unafungiwa na TFF. Hatuwezi kukubali. Nilishasema kwa hali hii inayoendelea, maana yake muda wote TFF waongeza kufungia uwanja tena huu. Maelekezo ninayotoa kamati ya siasa, kaeni tutafute meneja mwingine anahusu uwanja huu ili changamoto hizi ziweze kuondoka.
Kwa upande wake, aliyekuwa meneja wa uwanja wa CCM Mkwakwani Akida Machai amesema changamoto ya uhaba wa nguvu kazi imekuwa sababu ya kushindwa kusimamia ipasavyo zoezi la usafi na matengenezo ya uwanja huo.
Kila siku mimi napeleka ripoti kwamba jamani, niongezeni nguvu kazi, nguvu kazi haijaongezwa. Kwa hiyo lakini siku zote ulie mwenye makosa atakuwa ni mimi kama manager, na kama mlivyomsikia mwenyekiti hapa, atafutwe meneja mwingine. Mimi kusema kweli nashukuru na nawashukuru sana CCM kwa nafasi walionipatia, na namtakia kila laheri meneja mpya.
Uwanja wa CCM Mkwakwani ni miongoni mwa viwanja vikongwe vya soka nchini Tanzania, ukitumika kwa michezo ya ligi na mashindano mbalimbali pamoja na matukio mengine ya kijamii. Hata hivyo, katika miaka hivi karibuni uwanja huo umekuwa ukikumbwa na changamoto za kufungiwa mara kwa mara na Shirikisho la Soka Tanzania TFF kutokana na kutokidhi baadhi ya vigezo vya ubora vinavyotakiwa kwa ajili ya mashindano. Na tugeukie kimataifa, klabu FC Bayern Munich imejiweka katika nafasi nzuri ya kufuzu hatua nane bora ya ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League baada ya hapo jana kuibuka na ushindi mnono wa mabao 6-1 ugenini dhidi ya Atalanta katika mchezo uliochezwa mjini Bergamo nchini Italia. Hata hivyo, licha ya ushindi huo mkubwa, furaha ya The Bavarians ilipungua kutokana na wachezaji wake watatu kupata majeraha wakati wa mchezo huo, akiwemo mshambuliaji Jamal Musiala, Alphonso Davies na Jonas Urbig.
Walilazimika kutolewa uwanjani baada ya kupata majeraha, huku mlinzi Alphonso Davies anatajwa kupata jeraha kubwa ambalo lilitolewa nje ya uwanja dakika 72 akiwa analia baada ya kuumia wakati akikimbia kwa kasi bila kuguswa na mchezaji wa timu pinzani. Tukio hilo limeonekana kuwa pigo kubwa kwa Alphonso Davies, hasa kuwa alikuwa amerejea uwanjani Machi 5 baada ya kuuguza jeraha la kuchanika kwa misuli alilolipata mwezi Februari. Na kabla ya jeraha hilo, nyota huyo mwenye umri wa miaka 25 alikaa nje ya uwanja kwa zaidi ya siku 200 akiuguza jeraha la goti. Matokeo mengine ya michezo ya UEFA Champions League hapo jana, Galatasaray waliipiga Liverpool bao 1-0, Atletico Madrid akiwa nyumbani aliipiga Tottenham bao 5-2, huku Newcastle United walilazimishwa sare bao 1-1 dhidi ya FC Barcelona. Hatua ya 16 bora itaendelea tena hii leo. Mchezo wa mapema Bayer Leverkusen wataikabili Arsenal majira saa 2:45 usiku. Baadaye Glimt watakuwa nyumbani kuikaribisha Sporting CP, wakati mabingwa watetezi watavana na Chelsea, huku katika dimba la Santiago Bernabeu utashuhudiwa mchezo wa mabingwa mara 15 Real Madrid dhidi ya Manchester City. Na rais wa Marekani Donald Trump amekaribisha timu ya taifa ya Iran kushiriki mashindano ya kombe la dunia yatakayofanyika msimu huu 2026 licha ya mvutano wa kivita unaoendelea kati ya nchi hizo mbili. Hayo yamethibitishwa na rais wa FIFA Gianni Infantino kupitia ujumbe aliochapisha kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram na kusema amekutana na Trump siku ya Jumanne kujadili maandalizi ya mashindano hayo yatakayofanyika kwa pamoja katika nchi za Marekani, Canada na Mexico. Katika mazungumzo yao pia wamejadili hali ya sasa ya kisiasa na kiusalama nchini Iran. Timu ya taifa ya Iran imepangwa kucheza michezo mitatu nchini Marekani katika hatua za awali za mashindano hayo, ambapo Juni 15 na 21 watakuwa Los Angeles kukabiliana na New Zealand na Ubelgiji, huku Juni 26 atakabiliana na Misri katika mji wa Seattle. Hata hivyo, uhakika wa ushiriki wa Iran katika michuano hiyo umekuwa na mashaka kufuatia mashambulizi yaliyofanywa mwezi huu na Marekani kwa kushirikiana na Israel dhidi ya Iran yaliyosababisha kifo cha kiongozi mkuu wa nchi hiyo. Baada ya mashambulizi hayo, Iran ilijibu kwa kurusha makombora na ndege zisizo na rubani kuelekea Israel pamoja na nchi nne za Kiarabu za Ghuba zinazohifadhi vituo vya kijeshi vya Marekani ambazo ni Bahrain, Kuwait, Qatar na Falme za Kiarabu. Infantino amesema kuwa dunia kwa sasa inahitaji matukio makubwa kama kombe la dunia ili kuwaleta watu pamoja zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Ni hayo katika michezo leo Machi 11. Mimi ni Wastara Msese.